Lord. Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa watoto wa Mungu. Basi nikukaribishe katika kipindi kizuri cha Sala ya Usiku wa wakati huu wa leo. Siku ya leo tunakwenda kuomba kwa pamoja kwa yale ambayo yamekuwa ni magumu yakapate kuwezekana, na yale ambayo yanaleta changamoto, zile changamoto zikaondoke. Pale ulipo, hebu tamka sala hii kwanza kabla tujakwenda kuharibu kazi hizo za giza. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninahitaji Bwana ulinzi usiku wa leo. Unilinde mimi na familia yangu. Linda maisha yangu, linda kazi yangu, linda huduma yangu, linda hata kile ambacho ninachokitegemea katika maisha yangu kwa habari ya kazi. Maana nina imani kwa uwezo wako Mungu yote yanawezekana. Tunza maisha yangu, ninakataa ndoto mbaya usiku huu wa leo, ninazitengua kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Nina imani Bwana unaenda kuleta ushindi juu yangu. Amen. Weka mkono kwenye kifua. Baba, katika jina la Yesu Kristo, usiku wa leo Bwana, ninakuja tena mbele zako juu ya mpendo huyu. Tazama, kuna mambo ambayo yamekuwa hayawezekani, mambo ambayo yamekuwa hayawezekani kwa mwanadamu, lakini kwako tunaleta yanawezekana tu kupitia jina la Yesu Kristo. Tazama, Ibilisi amesababisha magonjwa juu ya ndugu yule. Kuanzia sasa, yale magonjwa na madhaifu juu ya afya yake ninakemea kwa jina la Yesu Kristo, yakaondoke kupitia jina la Yesu Kristo, yakaondoke kupitia jina la Yesu Kristo. Ninaachilia kibali cha uponyaji kupitia damu ya thamani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu akawaponye wagonjwa wote, akawaponye kupitia jina la Yesu, akawaponye kuanzia sasa. Inawezekana yuko binti ambaye anahitaji kumpata mume aliye sahihi, hajui anapatikana wapi. Hembu wewe binti, weka mkono kwenye kifua katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa Makozi, Bwana Yesu, ukaonekane juu ya binti huyu, mfanikishe mpate mume aliye sahihi, mfanikishe kuanzia sasa katika mamlaka yako iliyo kuu, katika jina la Yesu Kristo. Tunasambaratisha kila nguvu zote za giza, majini mahaba iliyokamata binti huyu, na yachilia moto kuanzia sasa. Yaachie ndugu huyu kwa jina la Yesu, yamwachie binti huyu kuanzia sasa, yalizuia ndoa, yalizuia ndoa katika jina la Yesu Kristo. Toka jini, toka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Jini mahaba, wewe ni jini mahaba, wewe ni jini mahaba. Ilo pepo la jini mahaba ambalo linazungumza lugha ya kipepo, ninalikemea kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Jini mahaba, toka, achia kwa jina la Yesu. Mwachie binti huyo, mwachie nasema, mwachie masema, mwachie nasema, anza kuondoka, anza kuondoka. Mlimkamata kule baharini, mlikamata ndani ya chini bahari ya saba, bahari ya saba, majini yote yaliyokamata ndoa yake, yaliyokamata ndoa yake, walisema kwamba asiolewe. Ninatamka sasa kwa jina la Yesu, ataolewa kwa jina la Yesu. Wewe kijana pia utaoa kwa jina la Yesu, ukampate mke aliye sahihi kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana Yesu, onekana juu ya kila mmoja ambaye anapitia changamoto usiku wa leo. Zile changamoto zote ninaziamuru ziondoke kwa jina la Yesu Kristo. Wanafunzi wakapokea elimu iliyo bora, wakafanya vizuri mitihani yao katika maisha yao kuanzia sasa. Baba, tunasema asante kwa maana umetenda. Amen. Mungu awabariki. Jina langu naitwa John Salim.